Wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, karibu katika kipindi chako pendwa cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki ndani ya Mwili wa Kristo katika jarida la Sonship Spirit, katika kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii, ambapo kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri tunakuletea makala ya historia ya kanisa, ambapo katika wiki iliyopita tulipata kujifunza kupitia mwana wa Mungu Flavius Valerius Constantinus, ambaye kupitia ndoto tu akapata kuokoka na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ndipo Injili ya Kristo kuhubiriwa ulimwenguni kote. Katika wiki hii basi, sisi kama Yaliyojiri tumepokea neema kubwa ya kupata wageni katika studio za Yaliyojiri Ndani ya Wiki, na katika wiki hii tunakuletea uchambuzi wa kina wa makala zote zilizopata kupita juu ya historia ya kanisa. Na hapa basi tunao wageni ambao watakufafanulia zaidi kupitia kila makala moja baada ya nyingine, ili mwana wa Mungu upate kujifunza zaidi. Usiondoke mahali hapo ulipo. Usisahau kwamba kipindi hiki kujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Mtangazaji wako ni mimi Mary Kopwe. Kae nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho, kwani yaliyojiri katika wiki hii Roho Mtakatifu aliyokuandalia ni makubwa na ni mazuri kwako mwana wa Mungu. Karibu.
Nashukuru kwa ajili ya mwaliko huu ndani ya studio za Yaliyojiri Ndani ya Wiki, na mimi ni Ele Mbala, nipo na mwenzangu
Atson Justin Mnaka.
Yes, tunafurahi kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivifuatilia kwa ukaribu zaidi, especially historia ya kanisa tangu pale ambapo ilipoanza kwenye mwanzo ile karne ya kwanza. Tumekutana na vitu ambavyo Roho Mtakatifu aliwahi kutufundisha. Tumekutana na vitu ambavyo pia tumeendelea kupata ujasiri wa kusimama katika vile vitu ambavyo Bwana ametuambia. Kwa mfano, rafiki yangu, tulipokuwa pale tuna wakati imeanza historia ya kina Montanus. Montanus alikuwa hakutaka kabisa kuhusisha wasio waamini. Montanus aliamua tu yeye kufocus kwa waamini wa Kristo. Nadhani ni moja ya jambo ambalo tumekutana, tumewahi kukutana nalo, watumishi wa Mungu au wana wa Mungu wamekuwa wakijaribu sana kwa nguvu nyingi, kutumia nguvu nyingi kudili na watu ambao sio waamini badala ya kudili na wao jinsi walivyo ndani ya Kristo. Kwa mimi moja ya kitu ambacho kilinifurahisha sana kwa wakati nasikiliza hii makala ya Montanus karne ya kwanza ni kumuona namna ambavyo Montanus aliamua tu, mimi nitaamua kudili na sisi, kwamba alirejea kabisa kile kitu ambacho Yesu alisema, ninyi mkipendana watu watajua kwamba ninyi ni wana wa Mungu, ndio. Kwa kweli mimi kilinifurahisha, sijui kwa mwenzangu, lakini mimi moja ya point ya kwanza kabisa ambayo nilifurahia ni kumuona Montanus ameamua kwamba mimi nitadili na sisi wenyewe, sisi tujijue sisi ni wakina nani, maisha yetu ni yapi na tunapaswa kuishi vipi.
Nadhani dhima kuu ambayo Montanus alikuwa anaionyesha au anaidhihirisha katika kizazi kile cha karne ya kwanza ni kwamba hatuhitaji kutumia nguvu kuonesha au kunena kitu ambacho sisi wenyewe hatukiishi bado.
Yes.
Lakini kama sisi wenyewe tukifanikiwa kuishi imani ya mwana wa Mungu, tunayosema ni nguvu, ni uweza, ni ujasiri, ni uzima wa milele na kutokufa, ni afya na uzima, watu wengine wataona. Lakini pia hata kama tutaamua kuchukua hatua, aidha mimi au wenzangu, kizazi kitakachofuata, basi itakuwa rahisi kukinena, kwa sababu kutakuwa na ushahidi kwamba hii imani tunayoinena sio bure.
Kabisa. Sisi. Yes.
Ndio maana ukisoma mfano kusoma nyaraka za Paulo, alikuwa anamwandikia Timotheo, alikuwa anamwambia mwanae kwamba ujiepushe na watu hawa wanajifanya walimu wa sheria lakini hawajui wayanenayo.
Hawajui.
Ndio mfano wa Mafarisayo kwamba wananena lakini hawajui, hawana.
Hawajui.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, fuateni wanayosema, msifuate wanayo yafanya. Lakini Montanus akaamua kusema sisi tunataka tuoneshe, sisi tunataka tuishi, na mimi nakipenda ni kitu kizuri zaidi binafsi, hata kwangu napenda mtu ajifunze kwa mfano, aone na sio maelekezo.
Sisi kwanza.
Maelekezo yaje baada ya mfano. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mbinu nzuri ya kuhubiri Injili, ilikuwa ni mpango Mzuri kwamba hata Yesu aliwaambia kama ulivyozungumza wazo kwamba mkipendana ninyi kwa ninyi, watu wakiwaona watajua nyinyi ni wanafunzi wangu, na kama wakijua nyinyi wanafunzi wangu, wakiuona ule upendo, na wenyewe watashawishika, watatamani, kwa sababu tumejifunza na tunajua kuwa mojawapo ya nguvu tunayopata kwenye Injili ni nguvu ya ushawishi, kushawishika.
Utajua nyinyi ni wanafunzi wangu. Yeah.
Kwa kama watu wakituona mimi na wewe tuna furaha, tupo convicted hichi kitu, na wenyewe tusema hawa watu inakuwaje?
They will be convicted. Yes.
Kwa nini na sisi? Kwa naona hicho kitu kwamba huyu jamaa la alifanikiwa.
Alifanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Alifanikiwa kwamba ni kitu kizuri, kitu kizuri sana.
Tena alifanikiwa kipindi ambacho kwenye utawala wa Kirumi kipindi hiko alikuwa yupo the Great, wanamuita the Great Marcus Aurelius. The Great kwa sababu this man alikuwa, sometimes they call him a philosopher. Alikuwa ni mtu ambaye ana elimu nyingi sana za Ugiriki kipindi hicho zinatawala.
Anafikiri.
Alikuwa ni mtu ambaye anafikiri sana, alikuwa ni mtu ambaye anahoji sana. Ifikia wakati watu walikuwa wanafikiri Marcus na yeye mwenyewe ni Mkristo. Alifikiri na yeye mwenyewe Marcus pia ni muamini wa Kristo kwa sababu ya zile knowledge alizokuwa nazo, philosophy aliyokuwa nayo. Lakini unamuona Marcus nani, kipindi cha ambacho Marcus the Great Marcus Aurelius akiwa anatawala nani dola la Kirumi, huku akina Montanus walianza kama kwa kikundi kadogo, lakini ambacho kalikuja kakarise, kakawafanya wana wa Mungu wengine wengi kuinuka, wakainuka, wakainuka just by speaking in tongues. Walisimama sana katika hilo, kunena kwa lugha na kuna karama ya unabii wa Kristo. Walisimama hapo wakafanya mambo makubwa, mambo mengi na mengi na mengi, na kwa sababu yao wakainuka wana wengine wa Mungu wengi ambao walikuwa wamejificha, walikuwa wameanza kuogopa kwa sababu ya yale mambo ambayo wakina Marcus na dola lake la Kirumi walikuwa wanaona kama yapo against utamaduni wao wa Kirumi, yapo kinyume na utamaduni wa dola la Kirumi. Lakini pia hata Wayahudi pia ambao walikuwa pia hawakubaliani na hii imani ya Kristo walikuwepo by that time, karne ya kwanza, ambao pia walikuwa hawataki pia hizi habari za nanili.
Na hiyo unanikumbusha kwamba ile kauli ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawapa tumaini, akamwambia msiogope nyinyi kundi dogo, ufalme wa baba yenu ni wenu.
Yes.
Kwa hawa watu hawakusubiri kwamba sasa tuwe wengi tujikusanye, sasa jamani, njeni tuishi ano hapa hapa tulipo, hiki kidogo kitakuwa.
Tuwe wengi. Tulipo, we can do wonders. Kitakuwa kikubwa
Zakaria akatuambia nani aliyodharau mwanzo wa mambo, mambo madogo,
mambo yasiko. Hakuna muhindi kama hakuna mbegu ambayo ilianza chini.
hakuna mbegu
Kwa ile mbegu ndogo ambayo Yesu pia anasema ni kama punje ya haradali nini, ile ile ndio ambayo ilikuja ikafanya rise. Na tunaona kwa sababu ya kazi zake, nadhani tukienda, nadhani ni episode ya pili, yes. Wakati yeye anaendelea kwenye ile episode ya pili, wanainuka wakina Irenaeus. Wakina Irenaeus ambao walikuwa wamejificha, wameanza kuogopa yale matisho ambayo yalikuwa yanatolewa na Marcus na utawala wake na Wayahudi. Wakina Irenaeus walikuwa wamejificha. Na huyu Irenaeus tukumbuke alikuwa ni mwana wa kiroho wa Apollo, ambaye alikuwa pia Apollo naye alikuwa ni mwana wa kiroho wa Mtume Yohana ambaye ameishi na Yesu Kristo. Amezaa mwana ni Apollo, lakini Apollo amekuja amezaa mwana ambaye anapata hofu, anakwenda down.
pata mashaka,
Lakini akina Montanus ambao waliamua kumruhusu Roho wa Mungu, wanainuka, wanatoa unabii. Alisema the weak let them be firm, stand firm. Afa akasema the oppressed let them be energized. Kwamba wale ambao sisi ambao tulikuwa tunaonekana, ambao waamini ambao walikuwa wanaonekana kama ni dhaifu, wanyonge.
sio nguvu, dhaifu, wanyonge,
Na kwenye Biblia mahali anasema Mungu hutumia vile vinyonge kuiaibisha hekima ya wanadamu. Umeona? Kwa anajaribu kuwaambia sio kwamba wao walikuwa wanyonge, ila the world, dunia ilikuwa inaona kama wao ndo wanyonge. Na pengine sababu ya hayo dunia na wenyewe kuna wakati walifika wakajiona kama ni wanyonge. Montanus, Roho wa Bwana anamtumia, anamwambia the weak let them stand firm. Ninyi ambao mnajiona kama ni dhaifu, simameni imara.
simameni imara.
Ninyi ambao mnajiona kwamba mnateswa, mateso, manyanyaso, mmetiwa nguvu, simameni muone ambavyo Mungu tayari amewatia nguvu kwa ajili ya kuendeleza Injili. Inamnyanyua Irenaeus. Irenaeus anakuja, anapiga mambo, anaanza kufanya, kuhubiri neno la Mungu, stand kwenye neno la Mungu. Akafika hatua Irenaeus kwa unabii mmoja tu anaamua zake kufanya nini? Anaamua kwenda head to head, face to face na kina Marcus Aurelius pamoja na Marcion ambaye alikuwa anatumika na Marcus, ambao walikuwa wana mpango wa kupunguza baadhi ya maandiko.
Baadhi ya maandiko kuchomoa kwa sababu ya tamaduni.
Kwa hiyo si hii habari ya kutaka kutubadilishia maandiko haijaanza leo.
Toka wakina Masio karne ya kwanza wanataka kuchomoa maandiko, lakini anainuka mwana wa Mungu mmoja ana condemn, no, you shouldn't do that.
Chomoa. Haiwezekani.
Na wajamaa walikuwa wana akili bwana, walikuwa na akili sana, walijua hao jamaa, unaona kabisa walifuatilia. Wakina Petro wale ambao mbona hawana elimu yoyote, lakini walifahamu okay, nguvu yao hawa ni neno la Mungu.
Lakini wanafahamu.
Wanaenda wanataka sasa tupunguze hili, tupunguze haya maandiko, kata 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 kata. Mungu anainua mtumishi wake, we you cannot do that. Umeona? They knew, walifahamu nguvu ya hawa wana wa Mungu ni neno la Mungu. Na nadhani ndio maisha yetu ya kila siku. Ukiacha tu neno la Mungu ambalo Mungu amekupatia, you are weak. Ukiacha neno ambalo Mungu amekupatia, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kufanya vitu vyote, huwezi kufanya wonders hapa duniani ambazo Mungu anataka wewe uzifanye. Huwezi kuzaa, huwezi kuongezeka, huwezi kutiisha, huwezi kutawala. The word ndio msingi wake. Irenaeus alifahamu hilo, akalifanya, na sisi tunaona.
Na kitu kikubwa pia nilichokiona na kujifunza kupitia mfululizo wa makala hizi ni hakuna karama ndogo.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia mfano kama kina Montanus waliamua kusimama kunena kwa lugha. Hiyo tu ikaleta revival, watu wakaja, watu wakapokea imani, ikaendelea kizazi mpaka.
Yes.
Kwa nikawa nafikiria nikasema yawezekana sisi tunazo karama nyingi, maana ametupatia zaidi ya 20. Kwa unaona labda karama ya neno la maarifa ni ndogo au neno hekima haitoshi, kwamba hii inahitaji inabidi niwe nabii hapa, mimi niwe mchungaji kwamba niweze kufanya mambo.
Mimi niwe nabii bwana, hapa ndo pakubwa. No.
Kumbe iko ulicho nacho.
Iko ulicho nacho.
Stand with that, unaona.
Yes.
Na hii inatukumbusha Stefano. Stefano hakuwa useme ni mtume, mchungaji au mwinjilisti au mtu mkubwa katika jamii ile, alikuwa ni mwamini, lakini alihubiri Injili. Karama ya kuhubiri, alitumia karama ya kuhubiri kuanzia mwanzo kutoka mpaka ujio wa Kristo, na kwamba huyu Yesu tunayemhubiri ni Kristo. Wakamponda mawe, wakampersecute. Lakini tunaona kwamba maana yake nini? Wakina Montanus tunaona pia wanatuonesha hakuna karama iliyo ndogo.
Hakuna karama.
Karama yoyote ulionayo ya kufundisha,
It is greater.
it is great.
Yes.
Karama ya unabii, karama ya kunena kwa lugha, tafsiri, upendo, imani, ushauri, neno la nguvu na kumcha Bwana.
It is greater. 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 Yes, muhimu ni kufahamu. Umefahamu una nini, simama na hicho ulicho nacho, kifanyie kazi. From there, kutokea hapo kwenye hicho ambacho unacho, utaona Mungu akifanya mambo makubwa. Utaona wewe mwenyewe ukifanya mambo makubwa mpaka utajishangaa. Lakini mwisho wa siku ni kufahamu. Wao umenifanya mfanya jambo jema sana, kwamba kile ambacho unakiona wewe ni kidogo, ambacho wewe unakiona labda mimi ningekuwa nabii. Na we have faced, tumekutana na watu. Mimi usicheke, nimekutana na watu ambao Bwana anakwambia huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu. Sisi tumekutana nao. Mtu Bwana anakwambia huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu wangu. Lakini yeye hataki, anakwambia mimi bwana ni nabii bwana. Mimi ni nabii. Kwa nini? Kwa nini? Anaona kama ualimu ni kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Kuna mtu amekuja ni nabii wa of course, yeah. Unamuona ni mchungaji, lakini kwa sababu ya ile kwamba ameshaona kwamba unabii ndio karama kubwa, ndio kila kitu, yani siwezi kufanya nje hapa hapa manabii ndio sisi ndio tunajulikana na nini. Unakwenda unamuita mchungaji, anakukatalia kabisa. Shakutana na hiyo scenario, rafiki yangu mmoja alikuwa ameenda sehemu moja, amefika kule, wakawa walikuwa hawafahamu kwamba mtumishi wa Mungu yule ni nabii. Walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo alipofika wakawa wanataka kumconsult, wakamuita pastor. Hey, ulikuwa ni ugomvi mzito. Mimi sio pastor.
Changamoto.
Pastor yeye ni yule kule. Mimi ni nabii. Yaani you see, yani unaona kama kwa pastor ni mdogo, ni karama, yani ni kitu ambacho hakifai.
Ni mdogo kuliko nabii.
No, kumbe ni swala la ufahamu tu, kujua kwamba kila kitu ambacho mimi Mungu amenifunulia, ambacho nimejua kwamba ninacho, hiki ndicho ambacho kinatosha kufanya mabadiliko, kuupindua ulimwengu. Wakina Petro walisema tu, hatuna pesa, hatuna mali, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu Kristo simama. Wakaleta mjadala mzito kabisa katikati ya makuhani, wakaleta mjadala mzito katikati ya wazee.
Katikati ya wazee
Wakasema, hao watu ni kitu gani?
inakuwaje?
Kumbe walithamini kitu gani walichokuwa nacho. Kwa hiyo nadhani moja ya ni kati ya makala ambazo zinaendelea kufanya sisi kutukumbusha kwamba vile tulivyo navyo, let us use them. Na vinaonekana mpaka kwenye episode ya 3 kwa Tertullianus.
Right.
Mimi naita huo ni ujinga wa kujua vibaya. Kwamba mimi mwalimu, mabega juu, mimi nabii, ni ujinga wa kujua vibaya. Hakuna kidogo. Soma Waefeso sura ya 4 mstari wa 6, anasema naye ni Baba wa wote, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliyepaa, aliyeshuka, alitoa vipawa kwa neema yake.
Wote. Wengine
Wengine kwa kama the source ni moja, chanzo ni kimoja.
vitu
Sasa unasemaje mimi ni mkubwa, mimi mdogo?
mkuu kuliko mwingine.
Ni ujinga wa kujua vibaya. Na huko nikumbusha hapo, tunakuja kuiona mpaka wakina Quintus huko, unakuja kuona wale yule jamaa. Mimi natafakari naona jamaa aliamua tu kutumia hii elimu, kalamu tu, akaleta uamsho, akawatia nguvu mwili wa Kristo, akawaimarisha.
Kalamu tu.
Kalamu, elimu.
Kalamu.
Wewe kalamu leo unasema ndogo ya nini?
Na mimi siwezi, mimi kuigiza.
Mimi siwezi kuingiza tena.
Kuna mtu ana uwezo mkubwa sana wa kuigiza, lakini kwa sababu tu anaona kwamba kuigiza ni kitu kidogo, umeona, yani amekichukulia kama ni kitu ambacho ni hakina thamani.
Kitu kidogo, yanaona
Lakini ukifahamu vizuri utajua kwamba kila kitu ambacho Mungu amekufunulia, huo ndo utajiri ulionao.
kila kitu.
Hiko ndo ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko makubwa kwako, familia yako, kwa ulimwengu mzima, na mwili wa Kristo ukafaidika na ufalme wa Mungu ukazidi kuwa na wana wengi kama ilivyo mpango wa Mungu tangu mwanzo, kuwa na wana wengi ambao ni wafalme juu ya nchi. Kwa it is something very good. Mtu mmoja anatetemesha dunia kwa kalamu yake tu, akina Tertullianus wanaenda.
Na neno linatuambia kwamba mtu mmoja afanya tofauti siku siku na mwingine aona sawa sawa.
Umeona?
Wewe unafanya tofauti na nini? Kitu gani ulicho nacho? Gideoni aliitwa na Mungu akasema, mimi ni mpepeta ngano tu ni mwangu wa baba, sina nguvu hizo. Bwana akamwambia, nenda na uwezo wako huo huo, nenda na uwezo wako huo huo.
Huo huo. Yes. Unaona
Kitabu cha Waamuzi usome, nenda na uwezo wako huo huo.
Waamuzi sura ya 6.
Nenda. Amna baba, mimi mdogo, mimi ni mnyonge, mimi si nani. Yeremia anasema mimi ni mdogo, anasema hakuna cha utoto hapa. Naweka neno langu kinywani mwako, ujenge, ubomoe, that is it. Kwa chochote kile ambacho ulicho nacho kupitia historia hii ya makala, mimi ninajifunza binafsi kwamba sitajidharau wala sitakidharau karama, vipawa ambavyo Baba amenipatia, iwe ni kufikiri, kuzungumza, kuigiza, kufanya chochote kile ambacho naweza kufanya. Sababu tumeona akina Montanus karne ya kwanza kuwa maisha yangu tu yenyewe ni habari njema,
Ni habari njema, yes.
ni uamsho, maisha tu. Sasa vipi tukiamua kutumia na vile vya ziada, vile vingi vya thamani ambavyo Bwana ametupatia, kumbe tunaweza kujenga mwili wa Kristo, kazi ya huduma ikatendeka, wote tukafikia umoja wa imani, kwamba ule ujasiri ambao niko nao mimi, waliokuwa nao kina Montanus, waliokuwa nao kina Aurelius, waliokuwa nao kina Tertullianus, huku mpaka kina Valerius, the same wakina Paulo.
Yeah. Yes.
Paulo anasema Wafilipi ile 3:8 kwamba kwa sababu ya uzuri upitao Kristo, uzuri upitao kiasi wa Kristo, nimehesabu mambo yote kuwa hasara. To reach that place, kufika hapo.
That is. Na kilichonifurahisha zaidi, ukiwa una move kutoka episode ya 3 kuja episode ya 4, unakutana na vichaa wawili, Diocletian na mwenzie Galerius. Wale jamaa hawakutishwi, sio kwamba kilichowatisha ni kalamu tu ya mwana wa Mungu ambaye aliamua kutumia kile kipawa ambacho Mungu amempatia. Kalamu ikawatisha kwa sababu kalamu ilifanya wakaamka wana wa Mungu wengine wengi ambao walisema tupo tayari by enemies, we are Christians, we are Christ here on earth, tutaishi hivyo.
Hivyo
Ikawapa matisho makubwa, wakainuka vichaa wawili. Of course hii inikumbusha kitu kimoja, nikasema kwamba kile ambacho Yesu anatolea mfano ufalme wa Mungu, alafu anasema kwa sababu ya hilo neno shetani anakuja kwa sababu ya hilo neno.
neno shetani neno
Nikasema yes, it is true, you see pale. Yaani the rise ya vile vitu viwili ambavyo shetani aliamua kuviinua ilikuwa ni matokeo ya lile neno ambalo Mungu alilifanya likaliachilia kwa watumishi wake, wakaanza kuonesha utajiri ambao Mungu amewapatia, na wenyewe wakataka kuleta persecution kubwa zaidi.
wale vitu viwili aliamua kuviinua, alijiachilia roho wa unabii alijiachilia
Umeona, tunaona yamefanyika mauaji ya kinyama mno, mtu anakatwa vipande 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 vipande, azifu ni unaenda kuchoma nyama ya mbuzi unapalika ule kwa ajili ya buffet lako.
sana.
Kumbe ni wana wa Mungu. Lakini jambo moja wanaangalia kwenye hivi vitu vyote, hawa wana wa Mungu walikuwa wanaendelea kufurahi. Yaani pamoja na hayo matisho yote, kuna mahali anasema Mwaka mzima wa kuendelea kuwaua wana wa Mungu. Mwaka mzima hakukuwa na mtumishi wa Mungu hata mmoja, wala Mkristo hata mmoja ambaye alisema kwamba basi mimi naamua kukubaliana na kafara zenu, mimi basi nimetia. Hakukuwepo. Zaidi sana wale watu walikuwa wanazidi kuongezeka zaidi, waamini wakaongezeka zaidi, wakaongezeka zaidi, wakaongezeka zaidi na zaidi na zaidi, na hakukuwa na kitu cha kuweza kuwazuia maongezeko ya wana wa Mungu kwenye kipindi chao. Unaona?
Na hapo ndo nikazidi kuiona nikasema kweli Daudi alikuwa mbele ya muda. Kwa Daudi. Akatokea Zaburi 23 ile inasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja na mimi. Kwamba wote ambao tumemwamini Kristo tumeunganika na Kristo.
Na Kristo.
Kwa hata walipokuwa wanapitia changamoto zile, wanakatwa vipande, wanafungwa gerezani, wanateswa, wanapigwa, wanauawa.
They laugh, wanacheka, wanafurahi.
Nilikuwa nafikiria kama walikuwa wamepangwa kwenye mstari hivi kama parade, nafikiri walikuwa wanaulizwa Yesu ni Bwana sio Bwana, wanasema Yesu ni Bwana.
Yeah.
Yesu ni Bwana sio Bwana, Yesu ni Bwana. Wanaona mwingine anachinjwa pale, mwingine anatundikwa, Yesu ni Bwana.
Anaendelea mwingine kusema. Na hiyo Daudi huyo ana maana anasema hata watu 1000 wadondoke upande wangu wa kushoto, 10,000 upande wangu wa kulia, nitaendelea, sitaogopa.
Yeah.
Ndio kilichokuwa kinatokea kwa wale wana wa Mungu pale. Yaani hakukuwa na mwana wa Mungu hata mmoja ambaye alitetereka kwa sababu ya mateso ambayo wakina Diocletian walikuja wakayatoa kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hii ndio faida, of course hii ndio faida ya kujijua wewe ni nani, kujijua nini ulicho nacho. Watu wengi ukiangalia wana wa Mungu wengi kutetereshwa kwao, kutetemeka kwao ni kwa sababu they don't know who they are. Hawajui wao ni wakina nani. Mimi ninakuhakikishia, jifahamu wewe ni nani, nini ulicho nacho, nini unachoweza kukifanya. Hakuna mtu atakuteteresha hapa duniani. Hakuna mtu atakuteteresha, especially with the knowledge of Christ Jesus. Hakuna mtu anaweza akakuondoa kwenye nini ulicho nacho.
Na hiyo ndo maana halisi ya kuishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Paulo anasema maisha yangu, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo. Ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu, kwamba sio mimi niliye hai, ni nani?
Ni Kristo.
Yesu Kristo. So ukiangalia Yesu Kristo, kazi kamilifu ya msalaba ilifanyikaje? Mateso yote, persecution yote aliyopitia, hakuna hata robo inayofikia kazi kamilifu ya msalaba. Baba haipo, baba, ile ngoma haipo.
Hamna kweli, hamna. Hakuna ya kuzidi.
Na that is our confidence kwamba we have, tunaye yeye ambaye aliangikwa pale akapitia vile vyote. Kitu gani cha kuogopa?
Hakuna cha kuogopa.
Kitu gani cha kuogopa?
Yeah, hakuna cha kuogopa.
Hakipo. Na wale jamaa wangeendelea kurahisi. Wao wanapita na ngijangija zao, wanafua kanisa, wanatesa kanisa, wanajifanya miamba, wanapaka, wanatafuta waganga. Walichekesha sana, wakanikumbusha Farao.
Walifikiri wanataka kumzuia Mungu. Then their trial is to stop God.
Mungu hata sisi tuna nguvu.
We can stop God.
Wakatafuta
Ah, no, hakuna. Nobody can stop God. Yeah, kabisa. Hakuna ambaye anaweza akamstop Mungu, hakuna ambaye anaweza akastop wana wa Mungu ambao wana roho wa Mungu kabisa. Yani sioni mtu ambaye si wana wa Mungu tukiamua kufanya, hakuna wa kutuzuia.
ai.
Na kuliona hilo sasa. The most interesting episode ambayo imenifurahisha sana ni ile episode ya Constantinus kuinuka kwake. Yani the God is coming to use the devil. That time ambaye alikuwa anajiona kwamba ndio shetani. You see Paul imemkuta hiki ambaye alikuwa anataka alikuwa anafanya mimi ndo nawatesa.
Damascus. Mwamba.
You know, yani Mungu ndo anakuja anamtumia afa anamwambia sikiliza wewe kwa sababu ulikuwa hujawahi kukutana na mimi. From the moment umekutana naye, yeah, mimi nilijifunza kitu kikubwa sana nikasema, okay, kwamba kila mtu ambaye anajiita yeye ni adui wa Mungu, ambaye anajiita yeye ni adui wa Mungu, anataka kuwaumiza wana wa Mungu.
Mungu. Watu wa Mungu.
Kila anapozidi kutaka kuumiza mwili wa Kristo, kila anapozidi kutaka kutesa, anajisogeza zaidi mbele kwa karibu zaidi na Mungu. Na siku atakayokuja kukutana naye atakuwa ndo balozi mkuu wa kwanza kwenda kuhubiri habari zake. Umeona? Wote wanaotaka kumpersecute Mungu kwa sababu hawamjui Mungu.
Tunasema kiko wapi sasa?
Trust me. Wote ambao wanataka, yani hata wewe mwana wa Mungu, kama kuna mtu anataka kukupersecute, hakujui, kwa sababu siku atakayokujua atakuwa balozi wako namba moja, kukueleza mazuri yako ambayo unayafanya. Umeona? So kwa kweli nipa confidence. I have no time to fear anyone. Sina muda wa kumwogopa mtu yoyote. As long as I am a son of God, the most high son God. Ah, hakuna, yani sioni kwamba wewe ukijitaka kunichukia, nichukie mpaka siku ambayo utakutana na mimi, utakuwa rafiki yangu na utaenda kuhubiri habari zangu huko nje. Kwa kweli it was interesting.
Katikati ya wadui Mungu anainua mtu.
Nikaendelea kujifunza kitu kimoja. Unajua, nikaendelea kujifunza hii dhana ya uendelevu wa kufanya jambo, consistency tunaita. Haya, nikawa nafikiri hivi kama jamaa wasingekuwa na uendelevu ingekuwaje? Yaani leo maji kupa, kesho kujaa.
Yeah.
Leo tupo Kristo, kesho wako msituni wajificha. Kesho leo Kristo, kesho wamekaa waganga, kesho wapo huku wanatetea vitu vyao, dini zao. What happened?
Asingeweza. Of course ingekuwa tu ni sawa na wana wa Israeli walivyomwekea Mungu mipaka.
Ingekuwaje?
Kwa Mungu ange rise kitu kingine.
Kitu kingine.
Yaani uzuri kwamba tumejua kwamba nobody, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia roho, kumzuia roho wa Mungu. Kwa by any means, kama ingekuwa na wenyewe ni hivi, kesho hivi, kesho hivi, automatically tu Mungu ange rise watu wengine, kwa sababu he has a lot of people. God has a lot of people.
Nikafikiri nikasema hata wale jamaa walikuwa wanajiuliza swali. Inawezekana hawa watu tukafanya hivi vitu vyetu tunavyofanya, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana, ndiye Mungu mmoja tu. Inawezekanaje? Nakumbuka kipindi miaka kama 10 nyuma nilipoiamini Injili, kuipokea imani ya Bwana Mungu Kristo na kuanza kuifahamu neema, nilikuwa na maswali mengi sana. Nikawa najiuliza, mbona upande huu na maana hawaelewi au mimi ndo napotea? Nikauliza, mimi ndo napotea au inakuwaje? Mbona huku ni hivi? Injili ya Yesu Kristo inasema hivi, upande wa pili huku naambiwa hivi, lakini upande wa pili kunaonekana kama wengi, alafu sisi huku wachache.
Mengi.
Kwa nikaa kwenye kizungumkuti kwamba najiuliza maswali. Sasa nikaelewa kwamba hata wajamaa walikuwa wanajiuliza maswali kwamba inawezekanaje hawa watu ambao tunaona kikundi kachache tu wanasema wao watafanya lolote kwa ajili ya Kristo na hawatafanya chochote tunachowaambia kwa ajili ya huyu Kristo. Inawezekanaje hii kitu? Kwa nadhani walikuwa wakilala yani bado haisomi kwamba au
Na hapo utapata majibu kwamba Mungu ana watu wengi kuliko ambavyo watu wanafikiri.
sana.
Mungu ana watu wengi. Kwa hiyo aliambiwa hivyo na Bwana kwenye Matendo ya Mitume nadhani 18. Mungu anamwambia I have a lot of people in this city. Nina watu wengi sana kwenye huu mji huu. Kwa Elisha nadhani na mtumishi wake watatuvamia, Bwana hebu mfumbue macho kuja kuona.
Elisha Mvue macho.
God has a lot of people. Yaani Mungu ana watu wengi sana. Umekataa wewe leo, kesho utaona mwingine anafanya na kazi ya Mungu itazidi kwenda mbele. Nadhani pia ni moja ya eneo la kujifunza sana. Mungu anapokuambia fanya jambo langu, do it. Do it, kwa sababu ukikataa wewe Mungu atainua mtu mwingine. Na tuna ushuhuda, tunazo watu ambao Bwana aliwaambia hebu fanya kitu fulani, amechelewa tu kwa kudelay nini nini, mwakani anakuta mtu mwingine anafanya, anabaki tu kuishia kusema Bwana aliniambiaga nifanye hiki kitu Bwana, lakini nini, you delayed, ulikataa neema ya Mungu, umeikataa neema ya Mungu, anafanya mwingine na Mungu utaona namna ambavyo anafanya maajabu katikati ya taifa lake.
Aliniambia
Kwa hiyo it was interesting. Ninatamani kuona mwendelezo zaidi na zaidi na zaidi, kuona namna ambavyo kuna vitu vingi sana ambavyo pengine even us sasa hivi kuna vitu vyote tunavipitia, ila kwa sababu hatukuwahi kusoma, hatukuwahi kufuatilia, tulikuwa hatuvijui. It is a call for us pia kuanza kuchimba, kuanza kujifunza Mungu alizungumza nini na watumishi wake. Inawezekana tu kwa kusoma mambo yakainuka, tukafanya vitu vingine vingi zaidi vya msingi.
mimi nisikufiche, makala hizi kwangu zimekuwa kama wimbo. Yaani nikilala nasikiliza nikiwa mwenyewe, nasikiliza tena na tena, kwa sababu unajua sanaa ya kusikia ni kile kitu nilichokisoma, nikikisikia ninakiona kama ni hiki hapa, ni hiki hapa, ni hiki hapa, ni hiki hapa. Kwa kwangu mimi imekuwa kama wimbo, kwangu mimi imekuwa kama santuri nzuri ambayo inapigwa masikioni mwangu naisikia, kwa sababu ninajua kila neno nalolisikia, neno la ujasiri, neno la neema, neno la nguvu linaniimarisha kwamba hii imani nilionayo, huu ufahamu wa Mungu, maisha ya Mungu duniani ni ya thamani mno.
Amen. No.
Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuvurugwa au kuingilia kati hapa kikanitoa au kikaniweka pembeni. Yaani kama ni kitu cha kujivunia ni hiki, ni hiki. Na ndio kitu ambacho baba zetu walijivunia, kanisa la kwanza walijivunia, na hata sisi leo hii tunajivunia na tunafurahia zaidi. Kwa shauku yangu mimi naendelea kutafakari kwamba Makala zitakazofuata nini kitakuwa huku, mambo gani tena mazuri ambayo nakuja kutana nayo, ushuhuda. Hii ni shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi kwetu wana wa Mungu.
Sure, kweli.
Kwa mimi kwa kweli nisiwe na maneno mengi, lakini nipo mkao wa kula.
Amina.
Niko mkao wa kula kabisa kwamba haya mambo sasa ni ndio mambo yenyewe haya.
Yeah. Tupo tayari kula zaidi na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Ni vizuri pia nawe ukaendelea kuona mfululizo wa vipindi hivi, mfululizo wa makala hizi, makala ambazo zinakutia moyo, makala ambazo zinaendelea kukuambia kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yako hakuna mtu wa kukupokonya, hakuna mtu wa kuweza kukiua hiko kitu. Kimewekwa na Roho wa Mungu, Roho wa uzima, yeye ndiyo maisha tulionayo. Kwa naamini kabisa kwa mfululizo wa hizi episode 5 tumeona namna ambavyo Roho wa Mungu hawezi kuzuilika na sisi wana wa Mungu hatuwezi kuzuilika mahali popote ulipo. Asante sana Sonship Spirit TV, asanteni Yaliyojiri kwa kutupa huu muda wa kuweza kushiriki nanyi haya mambo ambayo tumeweza kujadili, ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwenu kila wiki kutoka kwenye hizi makala za historia za kanisa. Asante sana.
Naam, na hizo ndizo chambuzi zote za makala ya historia ya kanisa, ambapo sasa tumepata kuona kwa kina zaidi kwamba hakuna karama iliyo ndogo wala hakuna karama iliyo na upungufu, bali zote ni sawa na zote ufanyaji kazi wake ni kwa ajili ya kumfunua Kristo kwa watu wote wapate kumtambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia tumepata kuona namna ambavyo kupitia elimu zetu ambazo huwa tunajifunza darasani, Mungu huzitumia hizo ili kupata kuzidi kueneza Injili ya Kristo ulimwenguni kote. Lakini pia tumepata kuona kupitia mwana wa Mungu Montanus pamoja na Irenaeus, wote kwa pamoja wakitiwa nguvu na Roho wa Mungu ambaye hata kama wakiwa kwa udogo, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu alizidi kuwaimarisha na kuambia wasiogope hata wakiwa katika kundi dogo. Basi mwana wa Mungu, kupitia makala zote hizi ni kitu gani ambacho umejifunza? Hakika tungepata kusikia kutoka kwako. Basi tuandikie kupitia comment section katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki katika televisheni yako hii ya Sonship Spirit, na sisi tutapata kusoma maoni yako katika kipindi kijacho. Mwana wa Mungu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kipindi hiki ili Injili ya Kristo izidi kuenea kwa watu wote waweze kupata kufahamu habari hii njema. Hadi tena wakati mwingine, ulikuwa nami Mary Kopwe kama mtangazaji wako. Nakutakia wiki njema yenye baraka, furaha, amani na kicheko. Kwa heri.